Wapendwa watazamaji, tena kwa mara nyingine na wasalimu, hujambo. Sasa hivi kuna taarifa ambazo zimeweza kuleak ya kwamba Fred Matiang'i huenda akajipata katika hali mbaya na kujipata akiwa peke yake. Right now, the United Coalition ambayo inahusisha the opposition, sasa hivi mtazamaji wangu, wameamua kumtenga Fred Okengo Matiang'i baada ya njama fulani na WhatsApp messages ambazo zimeweza kuleak kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuendelea katika ile ngome ya the United Coalition ya opposition inayoongozwa na Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na viongozi wengine wengi. Hebu niseme hivi, there is a certain information that I have from the confirmed revealed sources kuhusiana na mambo ambayo sasa hivi yanaendelea katika ile ngome ya kisiasa. Fred Matiang'i, believe me not, yupo sasa hivi peke yake, whereby the opposition wameamua kujitenga na yeye, especially Rigathi Gachagua. Hebu niseme hivi, Rigathi Gachagua is currently a person ama mtu ambaye huwezi ukamwamini tena, and that is the way that has been revealed by the opposition coalition. Nataka nikuulize hivi, iwapo umeweza kufuatilia mikutano ambayo imeweza kufanywa hivi majuzi, Rigathi Gachagua hawajaonekana ama hawajaweza kufanya mikutano hii pamoja na Fred Matiang'i. The last time that Matiang'i waliweza kukutana na Rigathi Gachagua kwenye mkutano wa hafla wa pamoja ni wakati ambapo Rigathi Gachagua alipotoka nchini Marekani, ama baada ya viongozi hawa wawili kutoka nchini Marekani na kukutana katika eneo la Mlima Kenya. And since that time, due to political interests, kwa sababu kila kiongozi anataka kuwa flag bearer wa presidential candidacy 2027, right now there have been witnessed a very big huge differences kati ni nani atasimama urais na ni nani atakuwa running mate wa mtu mwingine. Ni jambo ambalo nataka nikufichulie mtazamaji wangu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu ya siku ya leo. But before that, kabla nikuonyeshe the WhatsApp messages ambazo zimeleak, ambazo zimehusisha the conversation between Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka na Martha Karua. First and foremost, nataka uchukue sekunde zako mbili ukaweze kulike video hii, and that is the only support that you can give this platform. Cha pili, comment uniambie unanitazama na kunifuatilia kutoka upande upi wa taifa hili la Kenya, na iwapo unanitazama kutoka nje ya taifa hili la 254, hebu niambie unanitazama kutoka nchini Uganda, Tanzania, diaspora ama eneo lipi katika dunia hii. Na cha nne ambacho ni cha muhimu sana, na kuomba ukaweze ku like ama ukaweze kusubscribe kwenye alama ya nyekundu iliyopo chini ya video hii na ukaweze kuweka notification bell, and that is the only support that you can grant me in this platform, na utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja ya kuwa mwanachama wa Gen Z Media Kenya. Unapata taarifa hizi na nyinginezo tunapozileta moja kwa moja kila wakati. Sasa hujambo na karibu, nikupeleke moja kwa moja kwenye the main theme of the day. Hebu niseme hivi, ladies and gentlemen, the united opposition right now imeweza kutofautiana kisiasa na kutofautiana kuhusiana ni nani atakuwa flag bearer wa urais mwaka wa 2027. And right now Fred Matiang'i amebaki peke yake na Jubilee Party. Right now Matiang'i is in two coalitions. And I want to refer you the sources that has confirmed this information. Kumbuka, baada ya Matiang'i kutoka nchini Marekani na Rigathi Gachagua, waliweza kufanya mkutano mmoja peke yake katika eneo la Meru, na baada ya hapo, after one week, these leaders waliweza kukutana katika eneo la Mlima Kenya, whereby this meeting was held by Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Jeremiah Kioni na viongozi wengine kutoka eneo la Mlima Kenya, whereby in this situation the main theme of the day was discussed about who is going to be the main flag bearer come 2027 and his deputy. Jambo ambalo lilionekana kuleta mgawanyiko wa kisiasa katika ngome hii. In one side, you have seen Matiang'i being one of the most recommendable, mtu ambaye ameweza kupendelewa zaidi na Wakenya kuwania kiti cha urais mwaka wa 2027. Kisha baadaye, baada ya kutoelewana, katika mkutano huu kulikuwa na 5 main people ama leaders ambao waliweza kujitokeza ya kwamba they want to fight for presidency. And among these people, they included Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Natembeya. On the other side, mrengo wa Jubilee ulitangaza msimamo wake na kukataa na kusema ya kwamba they want to stand behind and support Matiang'i for the presidency. Jambo ambalo lilionekana kuleta mgawanyiko mkali katika ngome hii. And since then, this separation imeweza kuleta mgawanyiko mkubwa wa kisiasa katika taifa hili la Kenya. And that is why in recent you are seeing Matiang'i anajifanyia kampeni peke yake. On the other side, Gachagua, Martha Karua na Eugene Wamalwa wanafanya kampeni zao kivyao. Hebu niseme hivi, the new political wave in the opposition imeonekana kuchukua mkondo ambao sasa hivi viongozi, kila kiongozi anataka his or her own interests. But the question remains, what will happen if these leaders are not going to resolve and solve their differences? Remember, Gachagua was impeached and still he want to stand for presidency. Jambo ambalo kidogo linaonekana kuleta wasiwasi. In an interview baada ya Rigathi Gachagua kutoka nchini Marekani, alisema ya kwamba atakuwa katika debe mwaka wa 2027 licha ya kuwa impeached, ambapo alijitetea na kusema ya kwamba mahakama ya juu ama mahakama ya rufaa haijaweza kukata kesi kuhusiana na impeachment yake, na hivyo basi ana uhuru na haki wa kuwania urais. Ladies and gentlemen, wakati these people joined as the opposition, waliamua kushirikiana na kufanya kazi kwa upamoja, and we saw so many Kenyans wakisema ya kwamba Matiang'i, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, hao watu wote ni viongozi ambao ni wazuri sana na ambao wanaweza kuwania urais, lakini they have decided Matiang'i being the chosen one and the best candidate ever who can simply defeat William Ruto 2027. But today ni miaka miwili imesalia kabla ya kuingia katika uchaguzi mkuu wa 2027, and we are seeing these differences. We are seeing what is happening in Kenya. Je, do you think if Matiang'i is going to stand alone with the Jubilee Party, Gachagua also stands on his way with Martha Karua, Eugene Wamalwa na Kalonzo Musyoka. Will they defeat this man come 2027? Ni mambo ambayo mtazamaji wangu wa Kenya wengi tunaendelea kujiuliza maswali, na huenda tukajipata katika hali mbaya iwapo upinzani hautaweza kujijumuisha na kuja pamoja ili kupata suluhu kuhusiana na swala hili. Hebu toa maoni yako na wazo lako kwenye comment section kuhusiana na swala hili nzima, but remember to subscribe and let's meet in our next episode.